Walisema Urusi hana nguvu, sasa wanaomba huruma, wanapiga goti na kusali. Vilio nchini Ukraine. Vladimir ameongeza moto zaidi. Upande wa pili, asilimia 20 ya ardhi ya Ukraine ipo chini ya vikosi vya Urusi na waasi waliojitenga mwaka 2017. Upande wa tatu, kuna tani milioni 20 za nafaka zimekwama nchini Ukraine, hivyo imesababisha uhaba wa chakula duniani. Kuna watu walimpuuza na kumdharau. Sasa hali ni tete, kipigo kinaendelea kama kawaida. Miji na majiji yanachukuliwa. Jiandaeni wanadamu, ndani ya wiki 10 baadaye kutakuwa na uhaba mkubwa wa chakula. Ndiyo maana kuna tani zaidi ya milioni 20 zimekwama huko. Wanasema Urusi anasababisha uhaba wa chakula duniani, wakati wao ndio wameweka vikwazo ili chakula kisipatikane duniani. Na aibu iwe kwao. Wanatengeneza migogoro kwa faida yao ili wapige hela, angali wengine wanahangaika. Enyi binadamu, fahamuni na iwaingie akilini ya kwamba ukombozi ndani ya viunga vya Donbas umekamilika. Tayari magari ya Donbas yameanza kuandikwa kwa plate namba za Urusi. Tayari huko Mariupol na Donbas wanatumia pesa za Urusi. Koti la babu halikosi ugoro. Ni kweli pesa sio kila kitu, lakini hakikisha hukosi kuwa nazo. Rais Volodymyr Zelensky ameyataka mataifa ya Magharibi kuacha michezo na kuiwekea Urusi vikwazo vikali ili kumaliza vita, akisisitiza Ukraine itabaki kuwa nchi huru. Ndiyo maana niliwaambia huyu rais comedian ni mlaunga, sio wasembe bali ni teja. Anasahau juzi aliongea nini na leo ameanza kulaumu mataifa yaliyokuwa yanampa kichwa kupigana. Ameona anaenda kuipoteza nchi mikononi mwa Urusi, ameanza kuwalaumu waliokuwa wanampa silaha ili aendelee kupigana naye. Kwa ujinga wake akakaza fuvu la kichwa na kuendelea kuongea kila siku kwenye vyombo vya habari akiwa amevaa t-shirt ya rangi moja tu kila anapoonekana kwenye taarifa za habari za vyombo vya habari vya Magharibi. Lakini wakati huo mwanaume wa shoka, mwamba kama mwamba, dubu mkali wa porini, mtata Vladimir Putin, yeye alikuwa haongei kwa maneno, alikuwa anaongea kwa vitendo. Ndiyo maana tunasema Marekani anaongea sana, Urusi anaonyesha vitendo. Si hivyo tu, lakini Marekani ni waoga sana, wakati Urusi hawaogopi chochote hawa jamaa. Yaani usije ukajaribu kucheza na watu wanaoishi kwenye baridi kali, hakika watakuhamishia hilo balaa. Siku za hivi karibuni Zelensky amekuwa akikosoa vikali nchi za Magharibi, huku vikosi vya Urusi vikijaribu kudhibiti miji miwili ya Severodonetsk na Lysychansk. Hata hivyo, Urusi imeendelea kusisitiza kuwa inatarajia Ukraine ikubali matakwa yake katika mazungumzo yoyote ya amani. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema Alhamis kwamba nchi hizo ambazo zinajaribu kuitenga Urusi kimsingi zinadhuru tu uchumi wao. Putin alisema itakuwa jambo lisilowezekana kuitenga Urusi na wale wanaotamani kufanya hivyo watajidhuru zaidi. Wakati wa hotuba yake katika kikao cha Baraza la Kwanza la Uchumi la Eurasia, Putin alibainisha kuwa hali ya sasa ya uchumi wa dunia inadhihirisha kwamba msimamo wa Urusi ni sahihi na wa haki, kinyume na nchi zinapojaribu kufuata sera za muono mfupi. Uchumi wa hali ya juu unakabiliwa na mfumuko wao mbaya zaidi wa bei katika miaka 40 pamoja na kuongezeka kwa ukosefu wa ajira, alisema, akiongeza kuwa minyororo ya vifaa inavunjika na migogoro ya kimataifa ya uhaba vyakula inaongezeka. Hili ni suala zito ambalo linaathiri mfumo mzima wa mahusiano ya kiuchumi na kisiasa, Putin alisema. Ninapenda kuwaambia wa Ukraine weusi ambao kila mara kwenye peji zao wakisema pray for Ukraine kuwa Marekani amekuwa akifanya operesheni zake mataifa mengi sana kama vile Syria, Afghanistan, Iraq, Iran, Libya na maeneo mengi sana. Lakini pia Wayahudi wamekuwa kila uchwao wanawaua wa Palestina. Mbona haujawahi kuandika pray for Iraq? Je, ndugu zako wanaokufa Kongo, Huku akipiganishwa na haya mataifa ya nje for their own interest, mbona haijawahi kukuuma kama inavyokuuma kwa Putin kuwatandika Ukraine? Mbona haujawahi kuandika pray for Congo? Au wale wanaokufa Congo ni nyani, ila wakule Ukraine ni binadamu? Wewe mtu mweusi, akili yako imejaa umagharibi, ndio maana unamuona Putin ni mtu mbaya. Hebu tafadhali ndugu yangu, fungua macho upande wa pili uone. Waafrika inabidi tuamke na kuipenda Urusi kwa sababu zifuatazo. 1. Urusi haijawahi kuchukua watumwa Afrika. 2. Urusi haijawahi kuitawala Afrika kiukoloni. 3. Urusi haijawahi kushiriki Berlin Conference, mkutano wa kuigawa Afrika. Ndiyo maana hatuna makoloni ya Mrusi ndani ya bara la Afrika. 4. Urusi hajawahi kupora rasilimali za Afrika. 5. Urusi haijawahi kuweka mikataba ya kilaghai na machifu wa Afrika. 6. Urusi haijawahi kupora ardhi ya Afrika au kwa mlowezi wa Afrika kama wale waliopo South Africa, Kenya na wale walionyang'anywa ardhi na Mugabe kule Zimbabwe. 7. Urusi haijawahi kuivamia kijeshi Afrika kama yale majeshi ya NATO nchini Libya. Na hapo Libya, ngoja tuieleze kidogo ujue kumbe unaacha kushabikia malaika, unashabikia manyang'au ambao wameendelea kuifanya Afrika kuwa mahala pabaya pasipotamanika kwa kumuua mzalendo wa kweli aliyekuwa na ndoto ya kuifanya Afrika kuwa mbingu ndogo, lakini wakamnyonga. Hizi ndiyo facts zinazoniongoza kuishangilia Urusi. Lakini pia pale Ukraine kumekutwa maabara zaidi ya 200 za Wamarekani kwa ajili ya kutengeneza magonjwa kama kipindupindu, saratani na kadhalika. Please ndugu yangu, ondoa hilo blanketi la kimagharibi, vaa uhalisia na sio ushabiki bila research. Kama unawapenda Waafrika wenzako, hauwezi ukamchukia Vladimir Putin na kuandika pray for Ukraine. Bila shaka utaunga mkono operation ya mtaalam Putin pale Ukraine hakika. Mwisho. Muandaji ni Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky Jumatatu aliishukuru Marekani kwa msaada kwa nchi yake dhidi ya uvamizi wa Russia. Alikuwa akizungumza na viongozi wa vyuo vikuu vya utafiti vya Marekani huko Kiev kwa njia ya mtandao wakati wa kipindi cha maswali na majibu.
Саме цю роль обрали
Ni katika jukumu hili kwamba Marekani imelichagua, na ninawashukuru sana watu wako, viongozi wako kwa maamuzi haya. Hii inakupa jibu nani unataka awe katika maisha yako na nani unataka asiwe mwathirika au mwangalizi asiye na tija. Lakini nani anaweza kuilinda demokrasia na kile kinachotokea, kwa sababu kwa kufanya hivyo mnajilinda wenyewe.
але тими, хто може захистити і захищати.
Maoni yake yamekuja wakati Moscow ikipata pigo jingine la kidiplomasia katika vita vyake na Ukraine, wakati Sweden imeungana na Finland kuomba wanachama wa NATO. Khadija Riami, VOA, Washington.